Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata ambalo linaendelea sasa hivi kuhusiana na mdhamini ambaye ameamua kuweza kuwekeza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Umeweza kushuhudia sasa hivi kila kukicha wadhamini wamekuwa wakiweza kuongezeka kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiweza kushuhudia NBC akiweza kuingia kama mdhamini mkuu wa ligi kuu. Pia ukiweza kushuhudia mdhamini wa klabu ya Young African, hapa nazungumzia GSM kupitia makampuni yake, akaamua kuweza kuweka zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 100 kwa ajili ya kuja kuwekeza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuwa mdhamini mwenza, lakini mambo yakawa yanaendelea kwa upande wa pili. Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi wakiweza kugomea au udhamini huo, pia na kuweza kugomea lile sakata la kuweza kuweka logo ya mdhamini, hapa nazungumzia GSM kwenye upande wa bega la kushoto, huku bega la kulia anatakiwa kuweza kukaa mdhamini mkuu, huku upande wa kushoto anatakiwa kukaa mdhamini mwenza ambaye ni GSM, ambaye unaambiwa kwamba kwa mujibu wa TFF kwamba waliingia makubaliano na GSM akataka kwamba upande wa bega la kushoto aweze kukaa yeye. Kwa hiyo haya yalikuwa ni makubaliano kati ya TFF pamoja na GSM. Sasa unafahamu kwamba siku mbili tatu hapo zilizopita uliweza kushuhudia kwamba kuna barua ilikuwa ikiweza kusambaa kuhusiana na CAF kuweza kuzuia mkataba kati ya kampuni ya GSM na TFF, kitendo ambacho kimeweza kuwaibua shirikisho la soka Tanzania kupitia mamlaka yake. Hapa nazungumzia TFF wameweza kutoa tamko lao zito kwelikweli kwa wale ambao wanaendelea kuweza kuzusha hizi taarifa kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kati ya mdhamini, hapa nazungumzia GSM na TFF kuhusiana na mkataba huo kuweza kusitishwa na CAF. Haya ndio majibu ya kile ambacho kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na mkataba huo kuweza kusitishwa kwa mujibu wa taarifa ambazo zinasambaza uongo, lakini TFF wenyewe wametuma barua yao na kuweza kuitoa hadharani kabisa, na nukuu kile ambacho wanachokisema. Nasema kwamba shirikisho la soka la mpira wa Tanzania, mpira wa miguu Tanzania TFF linapenda kuwafahamisha wadau na umma kwa ujumla kuwa taarifa zinazosambaa kuwa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF imetuagiza kusitisha mkataba kati yetu na kampuni ya GSM ni za uongo na za kupuuzwa. Barua inayosambaa mitandaoni ikieleza kuwa maelezo hayo ni baada ya kulalamikiwa na klabu ya Simba ni ya kutunga, kwani hata mtu anayeoneshwa kusaini Abdulrahman Bai kama katibu mkuu wa CAF alishaondoka katika shirikisho hilo. Pia taarifa kuwa GSM imekidhamini chama cha waamuzi wa mpira wa miguu nchini kwa mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya shilingi milioni 800 ni za uongo na za kupuuzwa. TFF inafuatilia kupitia mamlaka husika ili kujua wanaotunga na kusambaza taarifa za kuichafua, na wakibainika itachukua hatua za kisheria. Tunapenda kusisitiza kuwa TFF inaendelea kuendesha, kusimamia, kuratibu na kuendeleza mpira wa miguu nchini kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu na katiba yake. Unaona bana, imetolewa na Clifford Malio Ndimbo, ofisa habari wa mawasiliano TFF. Hii ilikuwa ni Disemba 10, 2021. Kwa hiyo wale ambao wanafikiri kwamba GSM sasa hivi sio mdhamini tena, basi majibu haya TFF yawaendee, na wale ambao walifikiri kuondolewa kwa mabango siku pale ya mechi kati ya dabi ya Kariakoo Simba na Yanga kwamba ndio mdhamini ameondolewa hivyo, basi majibu yawafikie na kila mmoja achanganue.
Kwa hiari yake kwamba GSM bado yupo au hayupo, lakini kwa mujibu wa taarifa za TFF inadhihirisha kwamba GSM bado ni mdhamini wa club wa ligi kuu Tanzania bara. Bana, weka maoni yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho wamekitoa TFF, mamlaka halisi kabisa inayomiliki mpira wa miguu, yani shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yani TFF.